Sema kujiwe, sema kujiwe. Barikiwe sana, barikiwe kabisa kwa kuishika pindo la Yesu, si ndio wapendwa? Barikiwe kabisa kwa kuhudhuria, kwa namna ulivyoketi namna hiyo, yani ni baraka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tulivyofanya mambo mengine huku nyuma, baada ya kumwimbia Bwana, sasa ni wakati wa kulisikiliza neno la Kristo Yesu. Na kwa hiyo ninaomba kila mmoja apate eneo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu eneo ni pana, hakuna sababu ya mtu wa pili kukusumbua. Kila mmoja apate eneo lake lililotulia na ufahamu wake uelekeze kusikiliza kile ambacho kinasomwa, maana ndio wakati huu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe sana, baada ya injili tunafanya maombezi kama ilivyokuwa imeanza toka mwanzo. Baada ya mahubiri tu tayari mtumishi wa Bwana ataitisha watu ili aweze kuwaombea, tutashirikiana. Lakini nihimize katika eneo hilo la maombezi pale, mimi niombe sana wazee wa kanisa, mashemasi wetu hawa ambao tumefika hapa, usione kwamba labda mimi nimetokea kanisa gani, ni hivi, hapa tuko pamoja, kwa lazima tushirikiane huduma hii, si ndio wapendwa? Tuwahudumie hawa wenzetu ambao watakuja hapa kwa ajili ya maombezi. Kwa hiyo sisi wenyeji wao, sisi watu ambao tulimeanzia, basi tunashirikiana kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho sasa, niombe kwa ajili ya injili jioni ya sasa. Bwana wetu Yesu, uhimidiwe kwa jinsi wewe ni Mungu wa kweli na ni wa peke yako, hauwezi ukalinganishwa na kitu kingine. Karibu sana, karibu sana. Amen, amen, amen.
Haleluya. Fanya kwa namna hii. Usinyoshe mikono yote vidole, kidole kimoja. Fanya kwa namna hii. Hiyo inahitajika, wanasema ishara ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Nyosha na wa pili juu. Alafu mchapie Bwana makofi. Mungu akubariki sana. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwalugulu sema amen.
Amen.
Mwalugulu sema amen.
Amen.
Ubarikiwe sana mpendwa wa Mungu. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ujumbe kwa mtumishi wa Mungu mchungaji mwenyeji akisema kitu kimoja, nijaribu na mimi kukusaidia pale. Nisikilize vizuri. Kusaidia kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako. Nimesikia umepewa bahasha. Ile bahasha karatasi hapo iweke mle. Alafu mwambie Mungu, nimekupa wewe. Usiseme umemtolea mhubiriaji wala mchungaji. Sema nimekupa wewe Mungu. Alafu kwa maelekezo yako weka majina, jina lako au weka mahitaji tu. Ni mwisho mawili ya muhimu. Sijui na leo mpendwa. Tuko pamoja. Weka linalokusumbua. Mtoto anataka asome, unataka uinuliwe kiroho, unataka ufanye nini kwa Yesu ili Mungu afanye. Jumamosi tutaomba kwa ajili ya hilo. Mungu akubariki. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Basi umeshanielewa. Kwa nataka tu nikupe maelekezo hayo. Basi tuliendee neno la Kristo kwa muda huu. Kwa baadaye nitakuombea. Ninatamani sana kwa muda mchache wa kuomba ili Yesu ajitukuze. Sema amina. Basi msomaji, unaweza ukaniangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka nikaone pale Yesu alifanya nini na jina la Yesu lina maana gani. Kuna jina liko pale tukaliangalie. Lina uwezo gani kwa dunia ya leo au dunia ya nyuma huko. Soma.
Matendo ya Mitume sura ya 3.
Maana yake Alizaliwa kiwete tumboni mwa mama yake akatokea duniani, lakini ni kiwete.
Alichukuliwa na watu
Alichukuliwa na watu
ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
wakimweka kwenye mlango wa kanisa ili asubirie nini?
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ili kumbe aombe sadaka, sadaka zimsaidie.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
Alipoona watumishi wa Mungu Petro na Yohana,
aliomba apewe sadaka.
aliomba apewe sadaka kama alivyozoea.
Na Petro akamkazia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasemaje? Mimi sina pesa wala dhahabu, hicho nilichokibeba. Hebu sema nilichokibeba. Sema nilichokibeba.
Nilichokibeba
Tamka mahali ulikosema ulichokibeba.
nilichokibeba nikupacho.
Nikupacho, sema.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Sema kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, simama.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua.
Akamshika mkono wa kuume akainua Bwana.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Nyayo zake zikawa ngumu au zikawa zimekomaa kidogo.
Akaondoka upesi akasimama,
Akaanza kutembea yule kiwete aliyezaliwa kiwete, akawa tena china sio kiwete, akawa mtu wa kutembea.
akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao,
Akaanza kutembea. Akaingia hekaluni pale walipokuwa wanasifu.
akienda akirukaruka
Akienda anarukaruka kwa sababu amepona na kumsifu Mungu aliye hai.
na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda
Watu wote wakamwona anatembea hekaluni wakimsifu Mungu,
akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ndiye yeye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka.
wakamtambua yeye aliyekuwa ameketi mlangoni. Mungu akubariki. Niongezee ili waelewe watu jina la Yesu lilikujaje. Nenda Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Tuangalie hilo jina lilikujaje duniani. Kuna baadhi ya watu wanaabudu miungu. Sura 26.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita kama huu tunao, lakini tarehe hazikuandikwa. Mpaka mji wa Galilaya, Nazareti pale.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Sawa kabisa, anaitwa nani?
Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Sawa kabisa. Na huyo bikira alikuwa anaitwa jina yake Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema yule malaika
salamu uliyepewa neema.
Sara.
Akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema Galilaya.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Hebu sikiliza hayo maneno. Tazama, umepata neema, alafu utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume. Mwanaume wa aina gani?
na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyu atakuwa mkuu duniani,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, fumba macho. Baba, nakuita jioni ya leo, ninalitamka jina lako kama lilivyotamka mwezi wa sita. Malaika Gabrieli akaenda Galilaya pale. Bwana, na mimi nalitamka leo Mwaluguru, yoyote leo aliye Mungu kiwete ndani ya kiroho, aliye kiwete na wa miguu, aliye kiwete wa mikono, aliye kiwete kwenye migongo, aliye kiwete kwenye kichwa, Bwana leo nenda ukakutana naye. Yatosha kutembea na magonjwa, yatosha kutembea na dhambi. Bwana nenda ukakutana naye, asibaki mtu na magonjwa. Kesho nitawaita watu wenye kushuhudia washuhudie. Bwana sasa, leo ni leo, leo ni leo, ukakutana na yule aliye na kiu ya kuponywa, aliye tayari na imani ya kuponywa. Kutana naye. Yeyote aliye na kiu, Yesu kaonana naye kama kiwete ulioonana naye katika malango mazuri ya hekaluni. Katika jina la Yesu ninamwondoa adui shetani asihusike katika mkutano huu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutangazie.
Habari za huyu mwanaume, huyu Yesu mwanaume, jina lake ni la ajabu, jina lake linatisha, jina lake linatisha. Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna kiwete mmoja aliyekuwa na keti katika mlango wa hekalu. Alizoea kuchukua sadaka, alizoea kupewa msaada. Kama uliwahi kwenda Busisi, pale kuna viwete wapo wengi, wengine wamekatwa mikono. Huyu bwana akaenda kwenye mlango wa kanisa, akawa anasubiria sadaka. Biblia inaniambia hivi, akawaona mbali Petro na Yohana wanakuja, wanaenda kusali. Yeye hakuangalia mambo ya kusali, maisha yake yalikuwa ni sadaka. Wakati wanakaribia, wakawatazama kwa macho yao, akajua hawa maana wamevaa kanzu, wamevaa mavazi marefu, inawezekana wana pesa nyingi. Akawatazama na wao wakamtazama, macho wakakutanisha. Basi yule bwana akaomba sadaka, Petro akanyamaza. Yohana akasema, tutazame sisi, kwa sababu ni makuhani, ni wachungaji. Petro akajibu, hatuna pesa wala chochote wala dhahabu, lakini tukupacho ni jina la Yesu aliye hai. Inuka utembee. Yule kiwete akasimama, akaanza kwenda, makwanza cha pili akaanza kunyoka, kwa sababu kiwete tena umekwisha, ukiwete ulitoweka. Sikiliza nikwambie, kwa sababu gani? Ile jina la Yesu tunapolitamka linatengeneza njia, linawaka moto ndani yake. Tukisema uzima uko kwake, hatudanganyi. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni kuu, ni jiwe la pembeni waliopewa na Adamu, lililokataliwa na waashi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama, niseme huyu binti alikuwa ni binti. Acha mabinti wa leo, yuko darasa la kwanza anajua vijana. Acha mabinti wa leo, yuko sekondari ana kijana na simu anayo. Yako wasichana wanaume. Mariamu alikuwa hana simu, alikuwa anaitwa bikira. Maana ya bikira unaelewa, maana yake hajui mwanaume. Akakutana na malaika, akaambiwa umekutana na mwanaume mwingine anaitwa sasa huyu malaika. Akamweleza maelekezo mazuri, akamwambia hivi, majira kama haya utabeba mimba. Yule mama alikana, binti wa watu alikataa, alisema sijui mwanaume, itakuwaje nibebe mimba? Akaambia usiogope, umepata neema Galilaya zima, wewe ndio umepatikana kwenye chaneli ya Mungu kwa kujitunza ubikira wako. Yule Mariamu akanyamaza, akaambiwa utamzaa mtoto tena mwanaume, jina lake litakuwa ni jina la Yesu, ni jina lipitalo majina yote duniani.
Amen.
Na ndio maana sikiliza nikwambie, ukimkuta mtu anaita katoto Yesu, akawezi kakamaliza wiki nzima, lazima kafariki. Hilo jina ni la kuogopa, hilo jina hata mapepo yanalijua, majini yanakimbia, mizimu inakimbia, kila kitu kinaenda, wachawi wanalijua, ni jina kuu lililopita majina yote. Sema amen. Hilo ni jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ni mwanaume alizaliwa kwa utaratibu, sio kwa uganga wa kienyeji, kwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Hebu mchapie Bwana makofi kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Unajua kuna majina mengi duniani. Kuna majina yapo ya Wasukuma. Kuna mtu anaitwa Masanja. Kuna mtu anaitwa Mpelwa. Kuna mtu anaitwa Shija. Kuna mtu anaitwa Maria, nani? Anaitwa Horo. Kuna mtu anaitwa Mpenga. Kuna mwingine anaitwa Sumu. Kuna mwingine anaitwa Matenda. Kuna mwingine anaitwa Matirisha. Hayo ni majina ya mizimu, hayana utukufu wowote. Ukienda Musoma, wako akina Chacha, wako akina Marwa, wako akina Gati, wako akina nani, wakina Matinde, wakina Rohi, ni majina ya mizimu. Nataka nikuletee jina, jina lipitalo miungu yote duniani, kuliko Majina unayojua, majina ya ukoo, na ndiyo maana yanatokana na mizimu, na ndiyo maana majina yapo. Mtu anaitwa mlangoni ili jina lipokite, na wengine mko hapa mliitwa mlangoni, jina la ukoo limekukamata. Sikiliza, liko jina linalituma leo kwako, liingie ndani, lilikamate jina la mizimu litoweke. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Duniani, duniani, sema duniani, bado hajawahi kutokea mtu anaitwa Yesu.
Dunia.
Asikudanganye mtu. Hata Trump anajua. Hawezi akazaa mtoto akamwita nani?
Yes.
Yesu. Jina linalokopeka, jina likuweza kufanywa asherati. Yesu alikuwa sumati. Yesu alikuwa mwaminifu. Yesu hakutukana mtu. Yesu hakuingia kwenye walevi. Yesu hakuonja pombe. Wengine wanaenda mbali, wanasema Yesu alikunywa pombe. Wewe umeraniwa katika akili zako. Yesu hakuonja pombe, bali pombe aligeuza kuwa kama soda, kwa sababu uwezo alikuwa nao. Yesu ni wa ajabu. Yesu alitengeneza mbingu. Hamna jina lililotembea juu ya maji, ni Yesu pekee na Petro. Na Petro alionja kidogo, lakini amlipo jina lililoweza tena likaingia kaburini na likapaa likaenda kwa baba yake. Ni jina la Yesu pekee, haliko jina lingine. Huyo ni Yesu pekee, na ndiyo maana hamna jina duniani lililofufuka tofauti na Yesu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mitume, manabii,